Hili ni kama janga la dunia kwenye maendeleo ya sayansi na teknolojia, lakini haliaminiki kama janga, ila linaaminika kama faida ya sayansi na teknolojia katika uso wa dunia. Ushawahi kujiuliza ni kwa nini makampuni mengi yanatengeneza marobot kwa ajili ya kufanya kazi ambazo zilikuwa zinafanywa na binadamu? Huyu ni roboti wa kampuni ya Figure iliyopo nchini Marekani. Anajulikana kama Figure 02, ambapo kampuni ya magari ya BMW imekuwa ikijaribu kutumia roboti hizi za Figure 02 kama visaidizi vya kuunda na kuunganisha vifaa vya kwenye magari. Roboti hizi za Figure 02 zina uzito wa takriban kilo 70 na zina uwezo wa kufanya kazi ndani ya masaa 5 mfululizo bila hata kuchoka. Kitu cha kushangaza katika roboti hizi zinazojulikana kama Figure 02, roboti hizi zina mifumo ya akili bandia kama inavyofahamika AI au Artificial Intelligence. Kwa nini tumemwangalia roboti huyu anayejulikana kama Figure 02? Hii ni kwa sababu kampuni ya Figure inataka kumtumia roboti huyu kwa ajili ya kufanya kazi za viwandani, na inakisiwa kuwa endapo teknolojia hii itazidi kukua zaidi, basi roboti huyu atafanya hata kazi za hospitalini. Na kampuni ya kwanza kujaribu kumtumia roboti huyu ni kampuni ya magari ya BMW, ambapo roboti huyu alifanya kazi katika kiwanda cha magari cha BMW kilichopo South Carolina. Roboti huyu ana kamera 6. Kamera mbili zipo juu na chini kwenye kichwa chake. Hizi zinatumika kuangalia mandhari ya mbele katika pembe za juu na za chini. Ana kamera mbili za upande wa kulia na kushoto. Kamera hizi zinamsaidia roboti huyu kutambua mazingira yake ya pembeni. Na kuna kamera mbili zilizopo juu. Hizi zinamsaidia roboti huyu kuweza kutambua mazingira hatari yaliyopo juu. Lakini pia roboti huyu ana mota 36. Mota hizi zinamsaidia roboti huyu kutembea au kukunja mikono na miguu pamoja na vidole pindi zinapozunguka. Huku mdomo wa roboti huyu ukionyesha kiwango cha chaji za betri, kuwa betri limejaa kwa asilimia zipi au limepungua chaji kwa asilimia zipi. Na betri hizi ndo zinazotumika kumfanya roboti huyu awe na nguvu ya kufanya kazi au kutembea. Huyu alikuwa ni roboti anayejulikana kama Figure 02 na ni roboti wa kisasa zaidi, ambapo kampuni ya BMW imemtumia roboti huyu kwa ajili ya majaribio katika kiwanda chake, na lengo likiwa roboti huyu atachukua majukumu yote ya utengenezaji wa magari katika kiwanda chake. Kiwanda cha BMW kinaamini kuwa endapo kitatumia roboti hizi za Figure 02, basi ufanisi wa utengenezaji wa magari utakuwa mkubwa kuliko binadamu akikaa katika nafasi hii. Lakini pia Wachina wamejibu mapigo kupitia kampuni yao ya Astribot, ambapo kampuni hii iliweza kutengeneza robot anayejulikana kama Astribot S1. Roboti huyu ametengenezwa kwa ajili ya kufanya kazi za ndani, kwani ana uwezo wa kuwa na spidi mara mbili ukimlinganisha na binadamu. Roboti huyu pia anaongozwa na mfumo wa akili bandia au artificial intelligence, ambapo mfumo huu unamsaidia kunakili vitu kwa haraka zaidi na kumsaidia kuweza kujua hatua ipi inafuata kabla hajachukua maamuzi. Moja kati ya majaribio aliyopewa roboti huyu ni kuweza kupanga vikombe ndani ya muda mchache, na matukio yanaonyesha kuwa roboti huyu ameweza kupanga vikombe hivyo hata kabla ya dakika moja. Majaribio mengine yalikuwa ni kama kumenya matango, kusaga nyanya, kupika chakula huku akifanya kazi zake kwa uweredi mzuri. Pia hata kupiga pasi nguo pamoja na kuikunja, roboti huyu anaaminika kuwa aliweza kufanya vizuri zaidi. Tukirudi nchini Marekani, ambapo kampuni ya Agility Robotics imezindua kiwanda chake cha kwanza cha kutengeneza robot zinazojulikana kama RoboFab mnamo Oktoba mwaka huu. Lakini kampuni hii imeahidi kuzalisha robots nyingi kufikia mwisho wa mwaka huu. Japo kampuni hii imetoa tenda kwa waanzilishi wa kampuni za ChatGPT kwa ajili ya kutumia mifumo hiyo ya akili bandia ili kusaidia roboti hizi kuweza kujitambua na kufanya kazi kwa weledi. Roboti hizi zinatumika viwandani kwa ajili ya kubeba mizigo na kuipanga vizuri bila kuhitaji uwepo wa watu. Inaaminika kuwa makampuni mengi yatafukuza wafanyakazi kwa sababu ya ujio huu wa roboti hizi, kwani sifa kuu ya roboti hizi hazichoki na zinafanya kazi kwa muda mrefu na kwa kasi ya hali ya juu. Lakini kuna kampuni ya Boston Dynamics na yenyewe pia imetambulisha roboti yake inayoitwa Stretch. Lengo la kutumia roboti hizi ni kwa ajili ya kupakua mizigo na kuipakia. Ni mahususi katika maeneo ya bandarini ikiwa ndio sehemu zake za kazi.
Inaaminika roboti hizi zina uwezo wa kutoa mizigo kwenye kontena na kuishusha chini, pia hata kuitoa chini na kuipandisha kwenye makontena. Lakini pia roboti hizi zina uwezo wa kubeba mzigo wenye uzito wa takriban kilo 25 na kuushikilia mzigo huo ndani ya dakika 30 bila kudondosha chini. Haya ni baadhi ya maroboti ambayo tumekuletea katika kipindi cha leo cha utafiti na uvumbuzi. Lakini je, hivi ni kweli roboti hizi zitakuja kumtawala binadamu na kumuongoza au hata kumdhuru? Swali hili tutakujibu katika kipindi kijacho cha Science Tech. Cha msingi, hakikisha una subscribe na kugusa kengele. Mimi ni injinia wako GEOA na hii ni Perfect Side. Perfect Side, tupo na wewe.